God is good and all the time. Then we are more than a sisi ni zaidi ya washindi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Haleluya. Basi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa neema zote aliyeniwezesha kwamba niweze kurudi tena hapa katika kanisa letu la Kirirwa. Nimepeza nafikiria ni siku tulikuwa tumekuja kwa anniversary ambayo tuliweka wakfu kanisa, na napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya maendeleo, mkono wa Mungu vile umeendelea kutenda kazi mahali hapa kupitia mbeba maono ambaye ni mchungaji wetu Reverend na mtumishi Caro na wale ambao mnaunga mkono maono haya. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya ametupa. Hapa katikati kulikuwa kuna trip ya kuja tena hapa ya huduma, mimi sikuwezeshwa, lakini alikuja wale wenzangu ambaye ni regional moderator wetu Dr. Patrick Tuva pamoja na viongozi wa region. Mimi sikuwezeshwa maana nilikuwa nina huduma nyingine mahali. Na nimekuja na nina salamu kutoka kwa kanisa la Mariakani Baptist Church. Wameniambia nikifika hapa niwape salamu katika jina la Yesu. Je, mmezipokea? Bwana asifiwe. Katika region ambapo mimi ni kiongozi wa region, makanisa yetu ya Lower Coast Region, nasimamia kitengo cha wahuduma, wachungaji wetu wa makanisa ya Baptist pamoja na welfare yao, na ofisi ya region wanajua niko hapa na wamenipa salamu pia niwasalimie. Je, mmezipokea? Especially kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Bishop Tuva. Yeye hali yake afya si nzuri, na lakini Bwana ameendelea kumwezesha, ameendelea kupata uponyaji na yuko hapa, bila shaka mmepokea salamu zake. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu pia zaidi kwa ajili ya harusi iliyofana sana jana, na tulikuwa tumejiandaa na tumeiombea, hata kama kulikuwa na vikwazo, lakini tunaamini vikwazo vilishindwa katika jina la Yesu, na mwishowe vijana wetu tukawaunganisha, wameenda kuanzisha maisha. Imekuwa njema. Pongezi kwa kila mmoja alikuwa sehemu ya kuiombea harusi hii na hata aliyedonate chochote kusababisha tuweze kufaulu vile tulivyofaulu. Bwana asifiwe sana. Basi siku ya leo naijua ni kama ni siku ambayo ni siku maalum ambayo kanisa limepanga kulingana na maono na kalenda ya kanisa kwamba ni siku ambayo ni ya kufunguliwa pamoja na ukombozi, na hilo jambo Bwana ameliweka tiki na Bwana yuko tayari kutenda siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nami nina mambo matatu tu nataka niweze kunena nanyi kuhusu siri ya kufunguliwa na kukombolewa ama siri ya kubarikiwa. Haleluya. Utasikia mara kwa mara watu wengi wanasema mimi naabudu ile kanisa lakini sibarikiwi. Naona wenzangu wanabarikiwa, mimi sijabarikiwa. Naona wenzangu wanafunguliwa, mimi sijafunguliwa. Naona kitu fulani kinafanyika, mimi bado. Nimetafuta kazi sijapata. Nina kazi lakini hata fedha sijui zinaenda wapi. Mimi nimeanzisha biashara lakini biashara haiendelei. Naangalia amani iko kwa nyumba za wenzangu, lakini mimi hata na ndoa yangu na nyumba yangu hatuna amani. Kwenye boma letu ni vita na vituko kila mara. Maboma ya wengine yana amani, kwa nini kwetu hatuko hivyo? Sasa kuna maswali mengi watu wanauliza, na sometimes wanaweza wakaleta mashtaka ama niseme neno gani, yani mzigo huo wote wa lawama mara nyingine unaletwa kwa kanisa, labda kanisa nalo liabudu halina upako wa kuniwezesha ning'oke katika hali hiyo, au ni mchungaji. Lakini nataka niseme kama ni baraka ziko hapa. Bwana asifiwe. Kama ni uwepo uko hapa. Okay, na kama ni shida, ni matatizo, basi tukitafuta mchawi tusimtafute mbali, mchawi wa wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Anayesababisha usipate hizo baraka ni wewe mwenyewe.
Na tunataka kuangalia vigezo hapa vitatu ambavyo ndivyo tutakapovitekeleza, hakuna sababu Mungu akuache, hakuna sababu Mungu akose kukubariki. Na ndio sababu tunataka tuangalie siri ya kufaulu kwetu, na then baada ya hapo tunaingia sasa katika maombi maalum ya utakaso, then tuweze kuingia katika kipindi cha kumalizia ambacho nitampisha mtumishi wa Mungu Karo ili akimalizie, na hicho utakachofika hicho mtakuwa tuko tayari kureceive au kupokea kutoka kwa Bwana kulingana na Roho wa Bwana vile amepanga siku hii ya leo. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi nataka tuweze ile ya kwanza ambayo nataka tuiangalie ambayo ni ya muhimu sana ni kumshukuru Mungu. Shukurani, kumshukuru Mungu. Mara kwa mara tunaweza tubarikiwe, tufaulu, lakini tukose kumwambia Bwana asante. Na mara nyingine tunamwambia Bwana asante, lakini si katika kiwango kile ambacho Mungu anataka. Okay? So nataka tuangalie mambo haya matatu yatuongoze katika ya kufaulu katika maisha yetu. Hakuna sababu ya kwamba sisi tuharibikiwe. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa mlango wa 17 mstari wa 11. Nataka twende pamoja hapa tuweze kusoma. Luka mlango ni wa 17 mstari ni wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Luka mlango wa 17 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ewe Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakaswa. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana abariki andiko hili. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa tunamuona Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu katika mstari huu ni kwamba katika mstari huu Bwana Yesu, mstari wa 11, tunaona Yesu alipokuwa njiani alikuwa anaenda Yerusalemu. Alipita katikati ya Samaria na Galilaya. Sasa alipokuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Hawa watu wenye ukoma walimtambua Yesu kuwa yeye ni Bwana mkubwa, na wakamwambia Bwana mkubwa, na walijua Yesu anaweza, na maana walishuhudia mambo mengi ambayo Yesu aliyatenda, kama vile tunavyoshuhudia kwamba Mungu anatenda, Yesu anatenda, amewatendea wengi na hata sisi tumetendewa, tunashuhudia Bwana ametenda. Sasa kwa sababu Yesu mwenyewe ni ameonekana live, wakamwambia Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Na Biblia inasema waliongea wakiwa kando, mbali naye. Mnajua ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa ambao ukiwa nao unatengwa na jamii. Jamii haiwezi kula na wewe, hawatalala na wewe nyumba moja, na hawatakula chombo kimoja kile wanachotumia pamoja nawe. Mtu wa ukoma anapewa kikombe chake cha kulia, ana sahani yake, na kila chochote alicho nacho ni chake. Na wakati anapoaga dunia, mtu wa ukoma huzikwa, yale matandiko anayolalia na vile vitu anavyotumia vinawekwa moto, vinachomwa, kwa sababu ugonjwa wa ukoma unahesabiwa ni ugonjwa ambao ni wa kuambukiza. Haleluya! Na tena la pili ni kwamba Wayahudi waliamini ya kwamba huu ugonjwa wa ukoma ni laana, ni laana. Kwa hivyo laana hii, hata mahali mtu wa ukoma alipopitia, mtu mzima wa kawaida hawezi kushika, hawezi kukanyaga ile njia, kwa sababu anaaminisha kwamba akikanyaga hapo basi amepata laana, na yeye pia anaweza kuwa na ukoma, lazima aende akatoe sadaka ya utakaso. So wakasema, wakawa wenye ukoma wanaenda kujificha, hawashiki barabara, na wanaposhika njia wakisikia watu wanaongea ongea mbele yao wanajificha. Na kulingana na sheria ni lazima watamke neno hili, mimi ni najisi ama sisi ni najisi, sisi ni najisi. Watu wakisikia kwamba mtu anasema ni najisi watajua ni wenye ukoma, kwa hivyo wanapita na kando, hawataki hata kukutana ana kwa ana. Sasa unaweza kuona ugonjwa wa aina hii, kama ni wewe na mimi, unaweza kuhisi namna gani? Familia, baba na mama, ndugu, kaka na dada zako na marafiki, wale watu wa jamii wanakutenga. Lakini nataka niwaambie pia kwamba mara kwa mara kuna ugonjwa unaosababishwa na dhambi ambayo Mungu anatutenga. Tunatengwa na baraka za Mungu, tunatengwa na uwepo wa Mungu, tunatengwa na zile ambazo mambo ambayo yangetubariki katika maisha. Na ni kwa sababu ya tunapokosa baraka ni kwa sababu kuna mambo fulani ambayo hatuyafanyi, tunakosa kutii neno la Mungu na kuenenda kulingana na mapenzi yake. Haleluya! Hiyo inakuwa ni zaidi ya ugonjwa wa ukimwi kwa sababu, au ugonjwa wa ukoma, kwa sababu ni kwamba ule uthamani wetu mbele za Mungu hauko, maana tunamwita Bwana Bwana lakini hatutendi yaliyo mapenzi yake. Haleluya! So unakuta watu wa ukoma hawa waliposema kwamba walipomwambia Bwana Yesu awarehemu, Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani ya kwamba mmepona, mmepona. Hilo tu. Na mtu mwenye ukoma au mtu ambaye amepooza, haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yalihesabiwa ni kwamba ni laana. Na ili mtu alipopata uponyaji, mtu wa kwanza alikuwa niende kwake ni kwa makuhani, kanisani, okay, kwenye hekalu, anaongea aonekane na mchungaji ya kwamba amepona. Sasa akithibitishwa ya kwamba amepona, anatangazwa rasmi, na akitangazwa rasmi, sasa yeye ni huru kuchangamana na watu wengine. Bwana asifiwe. Na hawa watu wa ukoma walipoanza safari wakajikuta kwamba wamepona. Sasa ikawa ni kwamba waende moja kwa moja kanisani kwenda kujionyesha, lakini mmoja akasema hapana, sitaendelea bila nirudi nimwambie Bwana Yesu asante, maana nimepona. Na yeye peke yake akarudi. Wale tisa walikuwa ni Wayahudi, huyu wa 10 alikuwa ni Msamaria. Na mnaelewa vyema ya kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawachangamani. Zaidi ya yote ni kwamba katika hiyo hali ni kwamba Wasamaria walikuwa pia, Yesu hakutoka kwa Samaria, Yesu alitoka kwa Yahudi. Sasa Wayahudi wameponywa na Myahudi mwenzao, lakini hawakurudi kumshukuru. Lakini mgeni, Yesu akasema hawakurudi wote, bali huyu mgeni, huyu mgeni. Haleluya, Bwana asifiwe. Mara nyingine nakumbuka mambo fulani ambayo mara kwa mara yanatendeka. Unakuta mgeni anakuja church, anasikia neno la Mungu, anatii maagizo, anakuwa tayari kujitoa na anabarikiwa. Na mara nyingine sisi watumishi tukiona ni mgeni lakini amekaa muda fulani na yuko vizuri na anampenda Mungu na amejitoa kumtumikia, hatuna sababu ya kumkataza, kumnyima, yani kumkataza huduma. Tunawapa huduma na wanaendelea kubarikiwa. Alafu wale wengine wanasema basi huyu alikuja juzi juzi, hata sisi ni wa zamani na mchungaji hatuoni, sasa hii na nini na nini, tunaanza kunung'unika. Labda ni kule kule Mombasa, lakini hapa hamnayo hayo. Mimi naongea juu ya wale wa Mombasa, lakini Wakristo nyinyi mko sawa. Bwana asifiwe. So mara kwa mara kuna kuzingatia neno la Mungu. Yule mgeni akarudi, akaenda akamkuta Yesu, akapiga magoti. Na alipompiga magoti akamwambia, Bwana asante, nimepona. Yesu akashangaa. Alishangazwa na mgeni na wenyeji wameenda zao. Na akasema, kwani hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Na kama mgeni amebarikiwa, wewe mwenyeji uko wapi? Na kama mgeni atajitolea afanye kazi ya kumridhisha Mungu na kubariki kanisa, wewe mwenyeji wa tangu kitambo uko wapi? Haleluya, Bwana asifiwe. Na Yesu akamwambia huyu mgeni, inuka, imani yako imekuokoa, umepata uponyaji. Na akaondoka akiwa amepata total deliverance kutoka kwa Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wale wengine wamepona, lakini huyu amepata uponyaji maradufu, yaani ndiye amepata uponyaji. Hata inawezekana duru za maneno zinasema edha wale walipoenda ukoma walifanya nini? Uliwarudia. Lakini huyu alipata uponyaji. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, mara nyingi tunataka miujiza, hatujisikii vizuri mchungaji atuombee tupate uponyaji. Tunaombewa biashara, tunaombewa kazi, tunaombewa tupate wachumba, tunaombea hiki na kile, lakini kwa sababu kuna jinsi ya kumaintain hizi baraka, na tunapokosa ile siri ya kuzimaintain hizi baraka, baadaye zinaanza kurudi. Kama ni ugonjwa utaanza kusikia sikia tena, kama ni biashara unaanza kuona inafilisika filisika, kama ni kazi unafanya mshahara haukubariki, unapata nyingi lakini zinafanya nini? Zinapotea. Unaanza kusema mbona hata yani ninafanya kazi lakini hata na malengo nitengeneze kitu fulani lakini sikifikii kwa sababu pesa hazinitoshi tena. Ni kwa sababu gani? Amani inakoseka na unakuta mambo hayakwendei vizuri. Ni kwa sababu kuna jambo ambalo haujalifanya. Na hilo ndilo niko hapa siku ya leo kukwambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni Bwana anapokutendea unampa Mungu shukurani. Uwe yule mmoja anayeweza kwenda kwenye madhabahu na kumwambia Bwana asante. Wale 9 ambao hawana haja kwenda kutoa shukurani wanaendelea kubaki hivyo, lakini baraka zetu tunazimaintain kwa njia ya kushukuru, na shukurani ziko mara kadha. Katika kitabu cha Zaburi 26 6 mpaka 7, Zaburi 26 6 mpaka 7, neno la Bwana linasema kama ifuatavyo. Okay, Zaburi mesema kwamba Zaburi 26, Zaburi 26, Zaburi 26, okay. Zaburi 26 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Panasema hivi. Zaburi 26 mstari wa 6. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Bwana abariki andiko hili. Bwana asifiwe. Neno linasema kwamba Nitanawa mikono. Kunawa mikono maana yake ni kujitakasa. Unajitakasa na ili ya kwamba usiwe na hatia mbele za Bwana. Kila mara ni kujitakasa na kuhakikisha kwamba mbele za Bwana hauna hatia. Namba 7 au mstari wa 7 anasema nitatangaza kwa sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Hizi kazi za ajabu tunapaswa kuzisimulia. Tunazisimulia mbele ya watu. Maana Mungu anapokutendea, mwambie wenzako vile amekutendea, na anapokutendea, unapomwambia mwingine ndipo naye anachukua nafasi na yeye kuchukua hatua ili na yeye akapate kutendewa. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndio anasema nitazisimulia tena kwa sauti, si kwa kimya kimya. Na mstari ule wa 50, mlango 50:14, nataka kumalizie hapo 50, mlango 50 mstari ule wa 14. Mlango wa 50 mstari wa 14. Okay, mstari wa 14 anasemaje hapa? 50:14 anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri yako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amen. Naomba tumtolee dhabihu za kushukuru, tumtimizie yeye aliye juu nadhiri zetu. Si mara nyingine tunaweka nadhiri, Bwana ukinipa nitafanya hiki, Bwana ukiniwezesha nitafanya hivi. Kwa hiyo huyo Bwana tunapaswa kumtolea hizo kutoa nadhiri zetu, tunatimiza hizo nadhiri. Na mara kwa mara nadhiri zetu ni lazima ziwe specific zitakazomtukuza Bwana. Okay? Yaani tunamtolea shukurani, lakini shukurani kuna dhabihu za shukurani. Okay? Dhabihu za shukurani. Na dhabihu za shukurani ni dhabihu ambazo tunakuwa tayari kutoa. Dhabihu za shukurani zinatolewa kanisani, lakini mara nyingine tunaweka nadhiri: Mungu ukinisaidia nipate kazi, biashara yangu inawiri, na ama nipate hiki na kile, ndipo mimi sasa angalia ile nadhiri tunaweka, nikipata nitahakikisha nimefanya karamu, niite mkutano wa kukesha nyumbani, niwe na mbuzi, niite wenzangu, tuje tukeshe, tukule pilao, tunywe chai na chapati na maandazi, tufurahie na nitoe ushuhuda wa shukurani kwako. Sasa hiyo ni nadhiri. Okay? Na nadhiri hii imemgusa Mungu kweli? Haleluya! Bwana asifiwe. Haya, acha niwaambie nadhiri iliyo ya sawa. Nadhiri ya sawa, unamwambia Bwana, ukiniwezesha nitakuwa tayari. Hata unasema mshahara wangu wa kwanza nitauleta kwa madhabahu, au nusu ya mshahara, au kiwango fulani nitaleta kwa madhabahu kama sadaka yangu ya shukurani. Na baada ya hivyo nitaalika watu nyumbani ili ya kwamba tupike chai, tule na tunywe, ili nitangaze ushuhuda wangu kwao vile wewe Mungu ulivyonitendea. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka yale aliyokutendea uyatangaze kanisani na hata kule nyumbani, ili jina la Mungu litukuzwe, utukufu mwendee yeye. Na hivyo ndivyo vinahitajika. So ni lazima sehemu A ni kwa madhabahu. Kile ulichobarikiwa nacho ni lazima kimwakilishe Mungu kwenye madhabahu. Ndio namba 2 ni kule nyumbani. Hata sikiza, unataka kujenga nyumba, nasema Mungu niajalia nyumba ikamilike, nitakushukuru, nitakuwa tayari mimi kukutoa sadaka ya shukurani. Lakini sadaka ya shukurani si kule tuje tule tunywe. Tutakuja tule tunywe, lakini Mungu haujamtukuza kwenye madhabahu. So sadaka ya kwanza ni shukurani, unaweka kwa bahasha, unatumbukiza kwenye chombo cha sadaka. Namba 2, ita sasa tuite tuje kule na unatayarisha, unasema mchungaji, nataka uje ili tufungue nyumba yangu tufanye maombi. Sasa watu wanakuja kule, wengine huleta sadaka hapa, Na wengine hutengeneza bahasha, mchungaji amekuja baada ya maombi ya kudedicate nyumba watu, baada ya hapo unampatia mchungaji hiyo sadaka ya shukurani, na si sadaka ya shilingi 100 ama shilingi 50. Jamani, mara nyingine tunafanya Mungu wetu ni kamungu kasiko na thamani. Okay? Lazima tuangalie uwezo na mamlaka, yani ukuu wa Mungu wetu. Okay? Na mara nyingine kama sivyo, unakuja nayo kwa madhabahu, unasema mimi ndimi yule niliyesema Mungu wangu ya kwamba ukinibariki nitafanya hii, kwa hivyo nimekuja na hii ndiyo ile sadaka yangu ya shukurani, unatumbukiza hapo, basi mambo yanakuwa vizuri. Haleluya! Bwana asifiwe. Na kule nyumbani unamwalika mchungaji anakuja, basi unaweza ukamwambia haya, shika hii ni petroli ya gari yako, nimeshukuru hii transport yako. Nakaa mnakula, mnakunywa, mnaongea, mnashukuru na mambo yanakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo inahitajika, na hiyo ina maintain hizo baraka ambazo utakuwa umepata, na ndivyo inavyohitajika. Kwa hivyo namba 1 nimesema unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila akupacho na kila akutendeacho. Mshukuru Mungu kwa kila akupacho na kila akutendeacho. Namba 2 nimesema ni kumtolea Mungu sadaka za shukurani kwa kila akupacho na kila akutendeacho. Kwa hivyo nimesema sadaka pia ziko mara mbili: sadaka ya kumshukuru Mungu kwa mdomo na sadaka ya kutoa kabisa ya shukurani. Na hayo mawili hayapaswi kuachika katika ile hali ya kwamba tunataka tuweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kusoma tena katika maandiko Zaburi 116. Zaburi 116, Zaburi 116. Zaburi 116, nataka mstari wa 16. Mstari wa 16, nasoma 16 mpaka 18. Maandiko yanasema kama ifuatavyo. 16, maandiko yanasema kama ifuatavyo, 16 mpaka 18. Panasema, Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina lako Bwana, kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wote, naam mbele ya watu wote. Bwana abariki andiko hili. Haleluya. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina lako. Anayekubariki ni Mungu. Tangaza jina la Yesu aliyekuwezesha. Nitatangaza, na anasema nitatoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wote. Unatoa mbele. Mara nyingine, okay, Biblia inasema unatoa kwa siri, ukitoa mkono huu mwingine usijue. Na hiyo ni nzuri, lakini mara nyingine hii nayo tunatoa kidogo ili mkono usijue na wengine wasijue. Sasa hii ndio inakuwa na shida. Toa ndugu, toa dada ulicho nacho. Natoa kile mara nyingine kile kidogo, lakini Mungu anafanya nini? Anakuona. Toa kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki. Bwana asifiwe. Na mara nyingine juzi tulikuwa na Thanksgiving pale Mariakani, pale kanisani Mariakani. Na niliwaambia kanisa kuna sadaka nyingine unatoa kwa siri, nyingine si za kutoa kwa siri. Na nikawaambia mimi mwenyewe kama mchungaji nilianza kufuga, nikaanza mbuzi, mbuzi wakaendelea na kubadilisha na ng'ombe, ng'ombe wakakuwa kuwa, nikapata tena mbuzi nyingine zimeendelea, nikabadilisha na ng'ombe mwingine, nikaongeza pesa. Sasa wameendelea, yule mwingine amezaa watoto watatu, mwingine nikauza, mwingine ni ndama, na yule ndama amekuwa mkubwa. Baadaye Amezaa mtoto mwingine. Nikasema singoji ng'ombe mpaka zifike ngapi? 10, kwa sababu Biblia inasema utoe fungu la 10. Nikasema zimefika 4 na sasa kuna ya 5. Sasa hiyo ya 5 ambayo imezaliwa ni ndama mzuri mkubwa, huyo nimemtoa ni wa kanisa. Nimemtoa ni wa kanisa. Hata ni wanne. Ni ndama mzuri, nikasema huyo ndama ni wa kanisa. Kwa hivyo nataka wazee twende shambani nikaonyeshe ndama wa kanisa. Na niliwatangazia mbele ya kanisa. Nikamwambia Mungu amenitendea. Sasa hii nina ng'ombe wanne na wote wamebeba. Yaani ng'ombe huwa mjamzito ama huwa na mimba, sijui ni vipi. So nikamwambia saa hii kwa mapenzi ya Mungu natarajia hawa watazaa mwezi wa 9 na ama huu wa 8. Na nitakuwa nakamua ng'ombe wangapi? Wanne. Na nikawaahidi kwamba hawa wakishakuwa tayari wameanza kutoa maziwa vizuri, nitaandaa hapa si breakfast, lakini baada ya ibada tutakunywa chai ya maziwa na mke wangu atatengeneza maandazi tule ili tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kwa hivyo mtu utahitaji kuomba, si kujivuna, ni kwamba tunatangaza kile the reality, ukweli wa mambo vile walivyo. Bwana asifiwe. Yule mama mjane alipokuja akaleta ng'ombe na mbuzi, sababu zile ng'ombe kwa sababu alikuwa amebarikiwa, alizitoa kwa siri, alitoa hadharani. Hata nawe mara nyingine toa ushuhuda tu, useme jamani, mimi nilimwahidi Mungu kwamba nikipata kazi nusu ya mshahara wangu nitaleta kanisani, na ndio huu nimeleta. Kwa hivyo kile kilicho ndani ya bahasha hii ni siri yangu na Mungu, lakini ninakiweka hapa. Bwana tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Yeah. Hivyo ndivyo vilivyo. Kama ni ng'ombe, kama ni kuku, kama ni mbuzi, tufanye hivyo. Na mimi nataka niwaambie jamani, na tumjaribu Mungu. Na tumjaribu Mungu. Na nataka niwaambie sasa kama kiongozi wenu katika makanisa yetu ya Baptist, one of senior leaders, hebu na tulitengeneze hili. Mungu ana maono makubwa, kuna mipango mikubwa. Hii huduma ya Kirirwa ni kubwa, lakini mara nyingine tunaweza tukaifanya ndogo kwa sababu ya kujibanabana, kujifungafunga, kujidunisha dunisha. Hatutaki kujionyesha, ati sitaki wajue. Kifanya hivyo watajua labda ninazo, labda na nafasi. Kwa nini ujifungefunge? Kwa nini ujifinyefinye? Jieneze yenyewe, jimwagemwage. Yaani wewe tamalaki Bwana. Yeah. Hivyo ndivyo. Kwani kwa nini Mungu amekupa wewe ujinyime nyime na ujifungefunge? Kwa hivyo inakuwa hali ambayo inasababisha kanisa kumkosa kutembea, kumiti hitaji ambalo Bwana Yesu aliagiza kanisa liwe. Kwa nikiongea na mchungaji hapa jana nikwambia, na hili kanisa limeanzisha vituo vingapi? Asema labda, lakini nataka niwaambie hapa kuna wahubiri wengi. Ni lazima muondoke. Kazi ya kanisa si kukaa tu kucelebrate hapa kuwa na kuolewa. Okay, na tuane, tuolewe, tuzae watoto, tuendelee. Lakini hivyo vijiji ambavyo havina makanisa Baptist, makanisa yaanzishwe huko. Na vijana wetu tuwatume wahubiri huko, wazee wetu waende wahubiri huko, wamama wetu wahubiri huko, na kazi ya Mungu ikapate kuendelea. Bwana asifiwe sana. Pale Marekani nilifanya kitu na maana nilipokifanya baadaye nikaja nikaona upungufu, alafu roho ikaniambia hii ni kwa nini nimefanya hivi? Na wazee wangu wakaniuliza, ndio hivyo tulikwambia. Niliamua kuanzisha makanisa kila mahali. Kuna washiriki wanatoka mbali, naanzisha kanisa, wanatoka mbali, naanzisha. Sasa nimeanzisha makanisa matatu. Sasa kila mahali kanisa limeanzishwa, washiriki hawaji hapa madha, wanaabudu huko. Sasa baadaye nikahisi ya kwamba hata ule mweka hazina wangu ambaye anafanya kazi nzuri kabisa, yeye ndiye yuko huko na amechaguliwa ni mmoja wa wachungaji, ni assistant pastor. Sasa lakini baadaye nikaitwa sasa niende nikadedicate hilo kanisa. Nikaenda nikakuta washiriki wa zamani ni watano, kama watano saba, lakini kanisa lina zaidi ya 30 church members. Hawa wengine hawa ni wafika hapa, hawa wengine tungewapataje?
Sasa vimeendelea. Sasa kanisa ile la kwanza limeanzisha lina zaidi ya washiriki 85 na wale wa kutoka Mother Church kama 10. Sasa nikasema, na hawa wangepatikana vipi kama ningesema tu oh, ah. Alafu sasa mara wakule wakihama wanakuja eneo la Mother Church, wanaabudu Mother Church. Wengine wakiwa wamepata kuna eda wameenda kukodisha nyumba upande ule, wanaishi huko. So unakuta kwamba kuna ile movement, kuna sister church, daughter church na whatever, tuna rotate na utakuta kwamba kila mahali kuna makanisa yetu, na hilo ndilo jambo ambalo na linapaswa kutendeka katika kanisa la Kirirwa Baptist Church. So Kirirwa tuache kurirarira. Kurira kwetu ni kulialia. Si Kirirwa ki ni nini? Ni kutamani. Okay, ni kutamani. Basi tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ambayo neno la Mungu, na tuendelee kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa nimesema ya kwamba ile hatua nyingine ambayo nimesema ni kumtolea Mungu sadaka za shukurani. Unatoa hata hadharani, unatoa ushuhuda, Bwana amenitendea. Na sana mara nyingine upenda hawa maharusi pia. Harusi sasa kanisa limekuchangia, umefanya hivyo, limekubariki, wamekuombea, umefaulu. Ile siku ya kwanza unakanyaga kanisani, unafanya nini? Beba bahasha ya shukurani Bwana. Kwani sasa Mungu amekutendea? Beba sadaka ya shukurani. Au njoo na bebe, jamani, nimeshukuru kabisa yale ambayo umeniwezesha, na mimi natoa sadaka yangu ya shukurani, ya unaweka kwa chombo cha sadaka. Na hiyo inakuwa vizuri. Maharusi wangu wengine kule Mariakani wakakagua zile parcel zao, na zita parcel zile zawadi. Wakakagua 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ile ya 10 wanaweka kando. Wakafanya hivyo. Sasa na walipata zawadi nyingi mpaka zimebebwa na pickup. Nakwambia walibeba wakaja nazo kanisani na wakasema sisi tumeshukuru vile Mungu ametubariki na tumetoa hizi kwa ajili ya kanisa. Kama ni masahani yatumike kanisani, kama ni vikombe, flask za chai na whatever, zimtumikie Bwana. Na sasa jamani, hata tumpigie Mungu makofi kwa sababu ya yaliyotendeka. Na sisi tunafanya hivyo. Wasichana warembo wetu, bibi harusi watarajiwa na mabwana harusi watarajiwa mlio hapa, hiyo ndio njia ya kufanya. Hesabu angalau si kanisa si linunue vikombe bwana na masahani bwana. Unaangalia tunasema hii tuipeleke kanisani ikamtukuze Bwana, na mambo yanakuwa hivyo. Acha nimalize na sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni lazima kumtolea Mungu fungu la 10 kwa kila akupacho. Fungu la 10 ni la Mungu, na ukila unaitwa mwizi, criminal. Hey jamani, hebu na tusome haya maandiko kwanza. Malaki, tusome Malaki ngapi? Malaki 3:8. Malaki 3:8. Malaki 3:8. Malaki uko wapi? Malaki, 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 Malaki. Okay. Katika Malaki 3 mstari wa 8. Anasemaje hapa Malaki? Sasa huyu Malaki Malaki huyu Malaki, si mnajua kuna makumi, kuna mamoja, makumi na mamia na malaki na maelfu na malaki. Sasa unaona Malaki naongea kuhusu pesa hapa. Okay, mstari wa 8 unasema, inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mwaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo chakula cha kutosha nyumbani katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, wasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiweko nafasi ya kutosha ama la. Naam, kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana abariki andiko hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Bwana? Lakini nyinyi wasema tumekuibia nini? Tumekuibia nini? Anasema mmeniibia zaka na sadaka. Na anasema lakini mmelaaniwa kwa laana. Tumelaaniwa kwa laana. Lakini nyinyi wasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu. Zaka. Zaka ni sehemu ya matoleo maalum ambayo tunamwahidi Mungu. Dhabihu tunaita ni ile fungu la 10 ambalo unapata kutoka kazi unayoifanya. Ni biashara umefanya sokoni, fungu la 10. Umepata 10,000, 1,000 inakuja kanisani. Ukila unaitwa mwizi. Mshahara wako wa 15,000 ni 10,000 ama ni 5, hizo 5 shilingi 500 ni unaweka kwa bahasha unaleta kanisani. Ukizila wewe ni mwizi. Umepata 25,000, elfu ngapi hapo? 25, 2,500 ni za fungu la 10. Ukizila wewe ni mwizi. Chochote unachokipata, hata nyumbani tunafuga kuku, nafuga kuku tu, haya tunachukua tunapeleka sokoni, hatushiki hata mmoja kumleta nyumbani. Na mara nyingine by surprise ni kwamba hata Christmas siku nyingine inafika, hata bila Christmas kule kushika kakuku mwambie nampelekea mchungaji ile achinje akunywe supu, inakuwa nadra. Inakuwa Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sote tuko hapa, we are a Kirirwa Baptist Church family. As a family tunahitaji kuangalia nyumbani kwetu kama familia ya kanisa, leaders wetu, yule ambaye ndiye top leader, ambaye ndiye mbeba maono wa kanisa, kama vile tunavyo sisi ni memba wa familia zetu kule nyumbani, waliotuzaa, tuliozaliwa pamoja. Tuna majukumu ya kulinda na kulea familia zetu, na vile tunavyofanya kwa wazazi wetu ambao walituzaa na familia zetu. So sisi ni memba wa familia mbili. Jinsi tunavyofanya majukumu nyumbani, kanisani tunafanya zaidi, kwa sababu ushirika wa nyumbani wa kanisani unakushikilia hata nyumbani ukataliwe, watu wakuone si kitu, tutakuwa na wewe kwa lolote baya na zuri, tutakuombea na hata usaidizi tutakupa, tuhakikishe kwamba umevuka katika hayo matatizo. Haleluya, Bwana asifiwe. Hilo ndilo jukumu la kanisa. Na ili kumaintain baraka, kuzihifadhi, kuziwezesha baraka ziweko, ziendelee, ni lazima usikose kumtolea Mungu zaka na sadaka, fungu la 10. Fungu la 10 ni la Bwana. Ukila unaitwa mwizi. Sasa hapa tuliko tuna waizi wangapi? Kuna mwizi hapa? Kule mwambao wa pwani kule Mariakani, unapouliza waizi, wale ambao si waizi, utakuta ya kwamba wanakuangalia. Lakini waizi wanaangalia chini, wanaoangalia chini ni wengi sana. Lakini hapa naona nyote mko sawa, maana mnanitazama. Okay?
Lakini nataka niwaambie, tusimwibie Mungu. So baraka ambazo Mungu anatupa kama ni za kubarikiwa na chochote, ni lazima tunaweka security, yani ulinzi wa hizi baraka. Ni kumtolea Mungu shukurani, mwambie Bwana asante. Namba 2, unakuwa tayari kutoa sadaka ya shukurani. Namba 3, unamtolea Mungu fungu la 10. Okay? Namba 4, unatoa sadaka ya hiari kanisani. Namba 5, unakuwa tayari kutoa michango yako kama kuna shughuli yoyote kama ile ya harusi iliyopita, na nimesikia kuna harusi nyingine zaja na nyingine bado ziko mioyoni mwa vijana wetu, wasichana wavulana hawajatuambia, lakini wameshachaguana. Hata jana niliona wengine wakichaguana chaguana hapa na wapo hapo. Okay. Bwana asifiwe. So wanakuja. So katika hiyo hali unatoa mchango wako wa kusupport kanisa kwa ajili ya chochote tunachopanga. Alafu namba 6, unafikiria, unaangalia bwana, tuna baba yetu au mama yetu wa kiroho kanisani. Unamsurprise sometimes bana. Unamsurprise tu hata na ka credit ka shilingi, unaambia mchungaji, tubonge yako ya Airtel nitainunua mimi, na ni 250 tu. Anaongea mwezi mzima na all network. Mara nyingine unamtumia, tunaambia weka credit kwa Safaricom na Airtel yako. Mara nyingine unaambia hii utakunywa soda, utakula. Yaani ni lazima kile ambacho kiko. Mimi nimeamshwa na simu asubuhi na mapema hapa. Nimejitayarisha mimi, najua ibada ni hapa. Nipigiwa simu kutoka nyumbani huko kanisani. Wanasema hey, kuna gavana anakuja na kuna ile band ambayo ni ya kutumia zile tarumbeta na nini. Tunayo hiyo band ambayo ni mpya, na Jumapili ya leo ilikuwa niimbe kanisani ili washirika waione. Lakini mzee mmoja wa kanisa akaalikwa, akatengeneza maneno, hiyo bandi iende huko, ikaimbe huko. Sasa hapo wacheza gitaa, wacheza keyboard na nini hawako, na fundi wa mitambo pia lazima aende huko. So nimeamuka, nimebidi nipige masimu hapa na pale, nitengeneze maneno yawe sawa, ili kanisani wawe na amani, wabarikiwe vizuri, na kule kama ni kwenda nako mambo yaweze kuwa vizuri, kwa sababu gavana alikuwa ameitisha. Sasa mnaona kazi ya mchungaji. Nawaambia jana nilimhurumia Pastor Caro, nilimhurumia sana, maana sasa imeenda hivi na hivi, sasa unajaribu kuforce mambo yafanyike, hayafanyiki. Muda wa sasa wengine mnahuzunika tu, mnasema sasa imekuwaje, mnalaumu, lakini yule ambaye amebeba ule uzito wa hayo yote ni mchungaji. Na mara nyingine hatuoni, tunakosa kutambua. Acha tumtambue mchungaji, tutambue huduma anayofanya. Anakula na kunywa, na lazima ale na kunywa vinavyotoka kwetu, si kile ambacho labda kinapangwa apewe, lakini kile ambacho kinatoka direct kwako na kimbariki mchungaji. Hayo yanahitaji yafanyike kwa sababu Mungu anaamuru hivyo. Wale makuhani walikula vinavyotolewa zaka na sadaka, na pia walibarikiwa, na ili wafanye kazi ya kanisa peke yake. Kama tutaenda mashambani tulime na kuchunga mifugo, alafu Jumapili peke yake ndio tunakuja kanisani, hata akili zetu zitakuwa kwenye mifugo, hatutawalisha nyinyi. Zile ndio na majeraha tuliyoyapata kwa kuchoka sana. Afadhali jana tulichoka, lakini mambo ya kiroho, lakini hayo ni mambo mengine tofauti, si ya kiroho. Hatutawapatia the proper word of God, proper ile feeding ambayo inahitajika, ambayo ni ya kuwabariki na kuwasongeza vizuri mbele za Mungu. Kwa hivyo lazima tutambue hiyo ofisi ambayo ni ya mchungaji. Kwa hivyo leo ni siku ambayo ni ya kuukombozi na pia kufunguliwa. Ya kwanza ambayo ni lazima tuifanye ili tunapokombolewa na kufunguliwa hii iweze kuwa inaendelea, ni haya mambo Matatu nimesema. Shukuru Mungu kwa mdomo, ita watu waambie Bwana amenitendea na hili shida ambayo nilikuwa nayo Bwana ameniondolea. Namba 3, unaenda kanisa unatoa sadaka ya shukurani. Namba 2 kweli. Namba 3, unamtolea Mungu zaka na sadaka. Usiitwe mwizi. Usiwe mwizi. Na hivyo jinsi unavyo Mungu Biblia inasema, Mungu akasema mkinijaribu katika njia hiyo mjue kwamba nitawafungulia madirisha mbinguni wamwagie baraka mpaka kusiwe na nafasi ya kutosha. Haitoshi hiyo, akasema nitamkemea yule alaye. Kuna yule mdudu anayekula fedha zetu, hata unapata lakini haziwi vizuri, hazikubariki. Mhubiri kama nafikiri ni Habakuki akasema mnachuma pesa, mnasema mnaziweka mifukoni na kumbe mnaziweka mifuko iliyotoboka, mkiweka zinatoka. Na mara nyingine laana inasababisha hivyo. Unajinunulia vitu vya thamani nyumbani, masofa seti na ma TV makubwa makubwa yale ya tachi na nini, lakini kila chochote unachokifanya hauoni baraka. Bado unaona kuna gap, kuna mahali ambapo bado hapajaingiliana vizuri. Ni kwa sababu gani? Ya wizi, kumwibia Mungu. Tutimize majukumu yetu, Mungu naye atimize yake. Tukufu tunampa Bwana, nawe unabarikiwa, kanisa la Mungu linainuka kwa utukufu wa jina lake. Nataka tusimame. Nataka tusimame kipindi hiki. Nataka tu kila mmoja amwambie neno Bwana. Kama unamtolea Mungu shukurani na sadaka za shukurani na fungu la kumi, mwambie Bwana asante Mungu, asante kwa sababu umeniwezesha kutenda hayo. Na kama haufanyi, mwambie Bwana, muombe msamaha, mwambie Bwana nisamehe bure, nisamehe. Tangu leo nitabadilika na nitakuwa tayari kufanya hivi, ili kipindi kinachokuja kiwe kipate flow nzuri kwa ajili ya ufunguzi na kupata baraka, maana hapa ndicho chanzo cha kubarikiwa kwetu. Haleluya! Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufanani na mwingine. Yeye anafanya mambo mwanadamu asiyofanya. Haufanani na yoyote. Yeye atatenda mambo ya ajabu. Na tutakapoimba kwa kifupi huo wimbo, uwe tayari kwenda mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo. Na hatimaye tutakapokuwa tunamaliza, tutamkaribisha mtumishi malize sehemu aliyobaki. Wewe ni Mungu. I think we are ready. Haleluya. Bwana asifiwe. Fungua moyo wako, tayarisha moyo wako kwa ajili ya huo wimbo kwa kifupi, alafu baadaye tuweze kuingia katika maombi. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, kweli haufananishwi,
Na kitu kingine.
kweli haufananishwi na vitu vingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, nawe haufananishwi Wako Jehova, kwa ajili ya neno ambalo Bwana umepata kuniwezesha kulinena kuhusu Baba, chanzo cha baraka. Baba, siri ya kufaulu katika maisha ni kwamba Mungu unadai ya kwamba Jehova Jireh, tukaweze kuwa na nafasi ya kukushukuru wewe kwa kila kitu unachotufanyia na kwa kila jambo unalotupatia. Pamoja na hivyo, neno Baba limetuambia ya kwamba tutoe sadaka za shukurani, tutoe sadaka za shukurani katika madhabahu. Na jambo lingine ni kwamba tutoe fungu la kumi Baba katika madhabahu. Baba, angalia Mungu wangu, mara nyingi Baba kuna unyonge na udhaifu. Mara nyingine Baba tunahisi tunafanya vizuri, kumbe hatufanyi. Mara nyingine Baba tumekuwa waizi, tumekuwa tunakuibia wewe Baba. Mungu, tunanyenyekea chini ya mkono wako kwa neema na uwezo, nikuomba ya kwamba wema na amani na uwepo wako Bwana ukapate kuonekana. Jidhihirishe katika kanisa lako la Kiliwa, kwa sababu Baba kunayo malengo ambayo kanisa linayo. Baba, uliamurisha kanisa likapate kuenenda ili likaguse wengi wakapate kuokoka. Lakini kama Baba watumishi wako watakuwa na kasoro, haiwezekani. Na kwamba Bwana, kama watu wako wataendelea kuwa na hatia kwa sababu ya wizi na kutokutii neno lako Bwana, haiwezekani. Kwa sababu hiyo, Mungu, ninaomba mujidhihirishe katika maisha ya watu wako, ili Bwana ukapate kuonekana. Kanisa hili Baba likasonge mbele, lienende, litende yaliyo mapenzi yako kwa utukufu Baba wa jina lako. Asante, asante Baba, asante Jehova. Thank you Jesus. Baba Mtakatifu, Mungu wa mapenzi, na kushukuru tena kwa ajili ya neno hili. Kalibariki, litakase katika masikio ya watu wako. Bwana, sisi ni familia ya Kiliwa Baptist Church na umetuita ili tukuabudu hapa, na zaidi Baba umetuita ili tukutumikie, na zaidi Baba umeamrisha kanisa liende ulimwenguni likazidi kufanya mataifa wawe wanafunzi wako. Lakini kanisa litaenda vipi? Watu wako watakutumikia vipi kama kuna kasoro ndani yao? Watu wako watakutumikia vipi kama sisi Baba tunakuibia? Tutawezaje kuenenda bila Baba kuwa na gharama ambayo inasabina ni lazima kugharimia kwa ajili ya transport na kuwezesha ili huduma itendeke nje ya kanisa? Mungu, ninaomba utusaidie Baba. Tumetembea katika maisha Baba tukiwa na hatia, tunatembea na laana. Hata kile tunachokipata hakidumu ndani ya nyumba, hakina baraka zaidi, kwa sababu tuna laana, tunakipata na kina laana ndani yake. Baba, tunakuja mbele zako kama kanisa. Bwana, tumekukosea, tumeenda kinyume cha mapenzi yako, tunaomba Baba utusamehe makosa na dhambi zetu. Baba utusamehe, samehe watu wako Baba. Na zaidi ya hayo, naomba roho ya wizi, roho ya kukimbia wewe, roho ya kukosa kutoa sadaka za shukurani, sadaka Baba za kukushukuru wewe, na sadaka za fungu la kumi, na sadaka za hiari, na michango ya kanisani, na hata kubariki nyumba ya mchungaji na kadha. Huyu ni roho mchafu ambaye anadhihirika katika maisha ya watu wako ili waonekane wako wako, lakini wamekaa tu na Baba hawafanyi kitu kitakacholitukuza jina lako. Kwa ajili ya uwezo na mamlaka Baba umetupa, inakuja kinyume cha nguvu hizi, ninalaani na kuzikemea na kuzitowesha ndani ya mioyo ya watu wako katika jina la Yesu Kristo Mtakatifu. Mungu wa mapenzi, naomba utakaso na uponyaji ukatende kazi ndani ya mioyo ya wazee, ndani ya mioyo ya wamama, ndani ya mioyo ya vijana, ndani ya mioyo ya watoto. Kanisa lako lifunguliwe Mungu Baba, likatembee katika upya uzima na kufuata neno na kutii maagizo na kutenda kulingana na amri zako Baba, vile unavyotaka sisi tufanye. Neno lako linasema ili kuwe na chakula cha kutosha katika hazina, kuwe na chakula cha kutosha katika ghala. Ghala ambayo ni hazina ya kanisa Baba haina kitu cha kutosha, ni kwa sababu hatutoi. Tusaidie Baba, tutoe. Na Mungu wangu, umeahidi baraka ya kwamba hata mashamba yetu, ile mimea iliyopo, maua hayatapukusika bila kuzaa matunda yatakayotubariki.
Na hata fedha zetu tunazonuilia kuanzisha miradi hazitamalizika mpaka miradi ikamilike, na utaleta amani kwa familia, utaleta amani kwa wanandoa, utaleta breakthrough katika kila jambo tunalolifanya kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu na kushukuru, maana wewe ni Bwana. Kayatawale maisha yetu Baba, na utuongoze unapofikia Baba upeo ukamilishe ibada hii kwa utukufu wa jina lako. Bariki mtumishi wako Caro anapokuja mbele kwa ajili Mungu akutamatisha kipindi kile ambacho kimesalia kwa utukufu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri anapomkaribisha pia mtumishi Caro. Barikiwa sana na Bwana zidi Bwana. Amen.
Narudi, narudi kutoka
Mbali.
Inua sauti yako.
Unikaribishe
Bwana,
narudi,
narudi leo,
narudi,
narudi. Oh, mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi sasa, haleluya. Oh, kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuna watu wako jikoni hapo, kuna jambo nataka kuongea. Naomba waache tu mtu akuangalia dakika 2. Haleluya. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nilikuwa nafikiri wengine wamelala. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka utafakari. Huyu Mungu anataka tufanye nini katika nyumba hii? Amen. Hebu uliza mwenzako hapa, Mungu anatakaje na sisi? Kwa sababu maujumbe yamefuatana. Hapa nimetuma bishop kwa aje ya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anatupenda na anapenda kanisa, na kuna jambo Mungu anataka kufanya katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Labda huenda haujui, Mungu anataka kukuinua katika viwango vingine. Amen. Mungu anataka atubariki na baraka za Ibrahimu. Amen. Baraka ambazo hazina majuto. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka tuingie katika maombi, lakini Mungu ako na kusudi na maisha yetu na ako na kila sababu na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwamba huyu Mungu tumsikize. Roho wa Mungu anatukemea na anaendelea kutukemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri ni maisha, ni mimi nimeyachukua ni yangu. Amen. Ukilichukua ni la mtu hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliombewa wote na wote wakapona. Aliyerudi ni mmoja na nani? Bwana Yesu asifiwe. Walipona wote, lakini aliyerudi ni mmoja, naye ni nani? Ni mgeni, na mgeni huyo ni Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Caro amesema. Bwana Yesu kasi. Si usimame tu kwa miguu yako. Nimetangulia kusema Jumapili nahitaji waumini wote mahali hapo.
Amen.
Amen.
Watoto wa Sunday school wote, vijana wote, wamama wote, wazee wote. Kuna jambo nataka kuongea Jumapili, na naomba wewe ambaye unao wengine ambao hawajafika hapa Jumapili, waambie wakuje, na kanisa ibada itaanza mapema saa 3:30. Ibada ya kwanza ikiisha, ya pili inaanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Bwana amenena kuhusu nyumba hii, kwa hivyo nataka hiyo message ifikie washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika maombi na naamini kwamba mili ni midhaifu. Haleluya! Lakini Bwana atatupa nguvu.
Amina.
Ninajua kila mmoja amekuja na hitaji lake mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata maombi ama tunapopata worship ya kuworship, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kazi.
Amen.
Si tuko tayari kuomba?
Amen.
Tuko tayari kufunguliwa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wanasema kwamba deliverance inaanzaga na wewe.
Ndio.
Mimi hapa nakuja kukamilisha. Kwa hivyo kama wacha hapo nisiseme zaidi. Haleluya. Tunapopata worship, naomba ujitazame katika kilindi cha moyo wako. Praise and worship, tafadhalini. Tunataka kuingia katika maombi. Haya ni mambo mazito na ni mambo makubwa.
Ngojee milioni.
Ni mambo mazito na ni mambo makubwa. Ninajua kila mmoja anakuja na sehemu yake mahali hapa, kila mmoja anajielewa. Tutapata worship fupi na kila mmoja aingie katika maombi. Na wewe unasema yangu ni mazito, mpaka nisaidiwe na mtumishi wa Mungu. Sitakuambia kwamba usikuje mbele, utakuja mbele, lakini imani yako wacha ukainue na maneno haya Roho Bwana anaongea na sisi kwamba tutafunguliwa vifungo vyetu, kwamba tutapona. Hata mengine si ya kuombewa, mengine ni ya kumtolea Mungu, alafu unasikia kupona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, tutaabudu kwa ufupi na kila mmoja ingia katika maombi, na naamini Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. Asante Yesu.